Jioni ya leo nimesema nitakuletea sifa nne za Yesu Kristo mwana wa Mungu, na nitakwenda chap chap kwa sababu ya muda wetu umekwenda na hakuna kitu kitaharibika, na Yesu ataenda kujitwalia utukufu tena jioni ya leo. Na kwa sababu hiyo Biblia inatueleza kwamba tumepewa mtoto mwanaume. Wakati Isaya anazungumza maneno haya, anatabiri kwa habari ya Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme, miaka 500 kabla ya Yesu kuzaliwa. Isaya akatabiri habari hizi, akasema, ninaona mtu ambaye atazaliwa kupitia tumbo la mwanamke. Na Isaya hakumwona huyo mwanamke, lakini akaona kuna mtu ambaye atazaliwa, na huyo mtu atakayezaliwa sio mtu wa kawaida. Isaya anaona kwa sababu Isaya alikuwa ni nabii, naye Isaya anaona miaka 500, kwa sababu manabii wanatabiri mambo yanayokuja, na manabii wanapotabiri vile vitu vinavyokuja lazima vitimie, kwa sababu hakuna nabii anaweza akatabiri jambo alafu lisitimie, anakuwa huyo sio nabii. Kama hapa tumesema kazi za ibilisi na kazi za uchawi zimelaaniwa, tumetabiri juu ya mji huu na zimelaaniwa, haziwezi kufanya kazi tena. Biblia inasema mali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga Bwana amewapatia. Kwa hapa tumemiliki Lutindi, tumemiliki kwa sababu watumishi wa Bwana tumekanyaga katika mji huu, imekuwa katika jina la Yesu. Kwa kama manabii nasi tumetabiria kwamba mji wa Lutindi hautalaaniwa tena katika jina la Yesu aliye hai. Isaya akasema kwamba huyu atakuwa na uweza wa kifalme, kwenye mabega yake kutakuwa na uwezo wa kifalme. Maana yake nini? Huyu atakuwa ni mtawala. Jana nilizungumza kwa habari ya watu wenye vyeo vya juu namna hii, na askari yote ambaye ana cheo cha juu manake anaitwa afisa. Anapoanza na ile luteni kanali, anapoenda kwenye kanali wanaitwa maafisa kuanzia hapo. Haleluya! Biblia inasema Isaya akamwona huyu kwamba kwenye mabega yake kuna vyeo vikubwa ambavyo ni vyeo vinavyozidi wafalme wote wa dunia. Huyu atakuwa ni mtawala, atatawala dunia yote. Na ndio maana tunasema habari za huyu Yesu kwamba Yesu ni mzuri kama nini. Na ninakwambia kwamba huyu Yesu hajawahi kushindwa, ndiye mfalme ambaye tunasema habari zake mpaka saa hii, katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema hivi, niende moja kwa moja kwa sababu ya muda, niende moja kwa moja. Huyu mtu Biblia inasema kwamba akaonekana kwamba ataitwa kwamba yeye ni mshauri wa ajabu. Sifa moja ya Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba yeye ni mshauri wa ajabu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja kule nyuma? Tuko pamoja kule nyuma? Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu, na Yesu akiingia ndani ya mtu, Yesu analeta ushauri mzuri ndani ya mtu. Hata kama huyo mtu maisha yake yamepinda, Yesu anayanyosha, anampa ushauri. Hawezi kuwa chizi, kwa sababu Yesu Kristo hazai machizi. Ibilisi anazaa machizi. Yesu analeta ushauri wa kuwa na akili timamu, kwa sababu Yesu Kristo ni mshauri. Yesu akiingia ndani ya mtu hawezi kumshauri kwenda kuloga nyumba za watu. Sawa sawa, eh? Yesu akiingia ndani ya mtu hawezi kumshauri nenda kaibe wake za watu. Ya. Bwana asifiwe. Nataka nishushe virungu kidogo tena jioni ya leo, natamani nataka nifundishe, lakini acha nishushe tu virungu kidogo. Yesu akiingia ndani ya mtu hawezi kumshauri nenda kafanye uzinifu, kwa sababu Yesu Kristo analeta ushauri wa pekee, ushauri mzuri. Ruhusu Yesu aingie ndani yako, aweke sifa ya ushauri ndani yako. Na ni bora upate ushauri wa Yesu kuliko kupata ushauri wa changudoa, kwa sababu changudoa atakumaliza na fedha zako. Haujanielewa? Ni bora uitwe mlokole kuliko kuitwa malaya.
Hicho nacho ni kirungu. Ni bora uitwe mlokole ulioshauriwa na Yesu Kristo kuliko kuitwa mlevi, kwa sababu Yesu Kristo analeta ushauri mzuri ndani ya moto. Nisikilize, ni bora uitwe mlokole mwenda kanisani kuliko kuitwa mvuta bange, kwa sababu Yesu Kristo analeta ushauri ndani ya mtu.
Yesu hajawahi kumshauri mtu aende baa kwenda kulewa. Hajawahi. Yesu Kristo hajawahi kushauri watu waruke na nyungo. Hajawahi.
Jina la Bwana libarikiwe. Hajawahi. Biblia inasema sifa ya Yesu Kristo ni mshauri. Akiingia kwenye ndoa yako ataishauri. Akiingia kwenye maisha yako yaliyopinda atayanyoosha. Akiingia kwenye nyumba yako watoto wana mawenge mawenge, watoto watatulia, kwa sababu huyu anatoa ushauri mzuri. Ruhusu Yesu aingie kwenye nyumba yako, alete ushauri, alete ushauri mzuri. Badala ya kuachana, unajenga ndoa imara. Ataleta ushauri wa kuishi na mke wako toka ujana mpaka uzee. Hautamwona kachoka choka.
Unajua kuna watu wengine wakikaa kidogo wakiona mama ambaye alimpenda toka mwanzo ni binti, alafu akaishi ndani ya nyumba vizuri. Mama, unajua mama ana kawaida ya kwamba wanafika mahali wanaanza kunyonyesha, sio jamani? Wakiona tu nani imeshuka kidogo, ule mtindi wa mtoto umeshuka kidogo tu, baba anaanza kuona
naona kama huyu hafai. Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo akiingia ndani yako, hata huyo mkeo huwezi kumwacha, utampenda. Nataka nikwambie Yesu Kristo ni mshauri. Ruhusu Yesu aingie kwenye nyumba yako. Ruhusu Yesu aingie kwenye makazi yako, ayatawale maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Ninayo maneno mengi ya kusema, lakini wacha niendelee. Biblia inataja sifa nyingine ya pili mahali pale. Inataja. Inasema hivi, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Sifa ya pili ya Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Nabii Isaya anapomuona hivi akasema huyu atakuwa ni Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu za kushinda mapepo na majini. Mungu mwenye nguvu za kushinda nguvu za giza. Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu hakuna uchawi utakaomshinda. Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu ataleta nguvu ya kushinda
katika jina la Yesu aliye hai. Hapo sio nguvu ya kawaida kawaida, sio nguvu ya kawaida kawaida. Sio nguvu ile unaodhani kwamba ni nguvu ya kuinua vyuma na kutengeneza six pack sijui nini na kuvimbisha mikono unaanza kutembea kama giant fulani hivi juu juu. No, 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 no.
Hizi nguvu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Akiingia ndani ya mtu analeta nguvu ya Roho Mtakatifu, anakupa nguvu ya kushinda dhambi.
Yeye mwenyewe anashuhudia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 8.
Biblia inasema kwamba wakati wanafunzi wamemuuliza, je, Bwana ndio wakati unataka kutupatia Wayahudi ufalme?
Akasema, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowawekea nyakati zake,
lakini ninyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Haleluya! Ukiingia ndani ya Yesu Kristo anakupa nguvu.
So akasema, mbona wa jamaa wanaweza kuhubiri hapa wakaweza kudansi namna hii, mbona wanaweza kafanya vitu kama hivi, wewe huwezi? Jiulize kwa nini? Ni kwa sababu hujapata nguvu.
Ukipata hiyo nguvu ikiingia ndani yako, utakuwa mshindi katika jina la Yesu aliye hai. Utakuwa mshindi, hautalemewa.
Hapo hii sio nguvu ile ya kawaida kawaida. Nataka nirudie tena, sio ile nguvu unayodhani ya kupanda mahindi. Hii sio nguvu ya kupanda mahindi, au ile sio nguvu ile ya kuweza kukimbilia baa. Hii sio ile nguvu ile, no. Hii nguvu inatajwa kwa jina lingine kwamba ile dunamis. Wasomi wanaita inaitwa dunamis. Ni ile nguvu ambayo inafananishwa na baruti
ambayo ina uwezo wa kuvunja mawe. Haleluya!
Ile dunamis, tafsiri ya ile nguvu ambayo Yesu anaisema pale, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ni dunamis ambayo kwa tafsiri nyingine ni kama baruti kubwa ambayo inaweza kuvunja mawe vipande vipande. Kwa maana nyingine, Yesu akiingia ndani ya mtu anampa nguvu ya kushinda uovu wa kila aina. Huwezi kuwa na Yesu alafu ukaanza kuwa kama ni mbea au mzinzi, haiwezekani. Yesu akiingia ndani yako anakupa nguvu za kushinda dhambi zote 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 zote. Ya. Haujanielewa? Yesu hajaingia, ndio maana bado unaendelea kuteseka, ndio maana unaendelea kukandamizwa na wachawi, ndio maana unaota ndoto mbaya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hajaingia ndani yako. Yesu akiingia ndani yako dada, ataleta nguvu ya kushinda huo uovu. Hiyo dhambi inayokutawala, mwenye uwezo wa kuitoa ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Haujanielewa? Ndio maana upige hata makofi, ndio maana ushangilii. Ungenielewa ungeshangilia hii nguvu. Huyu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu akiingia mahali penye nguvu ya pepo, yeye anatawala hapo. Akiingia hapo, anavunja ile nguvu ya wachawi, inaondoka.
Haleluya. Haleluya. Nisikilize nikwambie. Yule mtu ambaye uchawi umechomwa yuko wapi? Yuko hapa? Kama kuna mtu ambaye uchawi umechomwa, kwa sababu katika mkutano huu pia uchawi umechomwa kwa jina la Yesu. Maana Yesu yuko hapa na nguvu yake ipo. Kama yuko hapa naomba unyoshe mkono. Yuko kwenye gari kule. Hebu inua mkono, nyosha mkono juu, nyosha mkono. Yuko wapi? Simuone. Yuko wapi? Yuko wapi? Nataka nimuone yule mtu. Hey, nyosha mkono pale. Yuko kwenye migomba pale namuona. Nyosha mkono juu. Mbona unaogopa ndugu yangu? Yatakurudia.
Na kama umechomeka usiyafuatilie tena kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai.
Usiogope.
Hakuna mtu atakaye kuchezea. Kama kuna vitu umebakisha kule nyumbani, umevificha darini, nenda kavifukue, alafu navyo viteketezwe kwa jina la Yesu. Leta kwa mtumishi wa Bwana, vitachomwa kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akiingia mahali ambapo pana ushirikina, anaondoa ushirikina, nguvu ya ushirikina inaondolewa. Yesu akiingia mahali ambapo pana ukahaba, ukahaba unachimbuliwa.
Kule kwetu kuna jembe moja linaitwa rato. Unafahamu rato? Ile na meno matatu.
Yaani ile inachimbua mpaka chini. Yaani ukichimba ni mfano wa sururu inavyochimba. Sasa Yesu akiingia ndani ya mtu anachimbua mpaka ile dhambi ya mwisho. Hakuna kitu kinachosalia. Maana nguvu ya Yesu inapita nguvu za dunia hii. Nguvu ya Yesu inapita nguvu za wanadamu. Yale yaliyoshindikana kwako, nataka niseme ya kwamba kwa Yesu Kristo yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi, kwa sababu Yesu ana uwezo. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Sikiliza nikwambie jambo lingine linalofuata hapo, sifa ya tatu ya Yesu. Naenda kwa haraka kidogo. Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa kwanza. Haleluya. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu,
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Na mimi ninakwenda niende kuandalia mahali, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Ingia kwenye umilele wa Yesu Kristo, ili pale Yesu alipo na wewe ukapate kuwepo, katika jina la Yesu. Wo. Kuna watu ambao leo wanaenda kuachia maskani yao na kujisalimisha kwa Yesu hapa. Watajisalimisha tena kwa Yesu hapa, maana Yesu ana uwezo wa kumfungua mtu na ndiye Baba wa milele. Acha umilele uingie ndani yako. Acha umilele wa Mungu uingie ndani yako.
Hapo tunaanzia hapa duniani. Sio dada? Tunaanzia umilele hapa.
Maana Biblia inasema kwamba waliozaliwa na Mungu wana uzima. Wana uzima. Tena Yohana pale anasema, Yohana yule mwanafunzi wa Yesu anakaa kifuani mwa Yesu, anasema kwamba lile tuliloliona, tulilolisikia, tukaliona na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima. Hiyo ndio habari tunayowaambia hapa. Yohana anatamka, anasema tunasema habari tulizoziona, na sisi tunakuambia habari ambazo tumeziona. Huyu ni Baba wa milele. Acha achilie umilele kwenye nyumba yako. Acha achilie umilele kwenye maisha yako. Ruhusu tu.
Hii sio kazi ngumu, ni maamuzi kutoka ndani ya mtu. Ni maamuzi tu. Yaani ukiamua kama vile watu wanavyosema, mimi ngoja nikatende dhambi. Anasema mimi hapa naenda kufanya dhambi fulani. Na appointment na kadada fulani. Hapa tumesha text kwenye message zetu hapa sasa na agenda naye sehemu. Mtu anasema saa ngapi kwenye message? Saa 5. Saa 5. Anakaa na hiyo promise, hiyo ahadi anakaa nayo moyoni mwake. Anasubiria saa 5. Alivyo na pepo la uzinzi kwa maamuzi yake, kila saa anaangalia angalia saa. Saa 5 sasa hivi saa bado siku. Hapo anatuma message, usisahau, usisahau, usisahau Usikumbuke. Yaani anamsisitiza. Mwenzake hata asipojibu anaanza kupiga. Asipopokea anatuma message, dali umenisahau. Umesahau nini? Umesahau point. Nataka nikwambie kwamba kama vile watu wana maamuzi
ya kutenda dhambi, ndivyo hivyo nataka uwe na maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo. Kama vile unavyoamua kutenda maovu mchana peupe, amua kumpokea Yesu Bwana.
Yesu ni mzuri jamani. Ametubadilisha hata sisi akina show. Sio mchezo. Sio kazi rahisi. Tukasema hawa jamaa bure tu, bure. Sisi sio bure. Si niliwaambia hapa, kaambia jamaa walikuja kuvizia kuniloga. Sasa tumeingia kwenye mji wetu wanataka kuja kunichawia. Niliponyanyuka katika ulimwengu wa roho tunashangaa watu wameondoka kama vipepeo. Mimi nikajifunika shuka nikasema mimi nalala usingizi. Mimi siwezi kuhangaika na vinyao. Hivi vinyao, hivi yaani mimi naona vichawi, kwanza vichawi vya mjini vinyao. Unajua vinyao? Humu hamna uchawi humu. Msiviogope. Hivi vinyao. Yaani tena vile viduchu. Kwa sababu mimi nimekaa sehemu nyingi na nimeona watu wananyanyuliwa kwenye nyumba zao, wanahamishwa.
Kwetu pale kuna jamaa watu wanajenga misingi ya nyumba. Akipita tu jamaa akitikisa mdomo wa chini, msingi unabaki hapo hapo miaka. Huku na mambo hayo ni yapo kwa vinyao hivi. Mimi nilipofika kwenye ule mji nikawaambia huu mji umebarikiwa kuanzia sasa.
Nataka nikwambie ule mji wetu unajengeka isivyo kawaida. Toka tulipoingia tukaanza kuutabiria mji, hakuna chuma ulete, hakuna chini, hakuna supiani, hakuna ufukara, hakuna, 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 hakuna.
Mji unajengeka isivyo kawaida. Mpaka juzi nikawa namwambia my wife, namwambia mke wangu, halo, fanya haraka kwa sababu naona huku kunajaa. Kwa sababu kila siku makenta yanapita hapo na matofali, malori ya mafuso yanapita.
Sifa nyingine ya Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Hata kama amani imeondoka, anaweza akaileta amani.
Sijaona mtu mwenye amani kama Yesu jamani. Ukisoma Yohana ile sura ya 14 mstari 27,
anasema kwamba amani yangu ninawapa, niwapavyo mimi, sio kama ulimwengu unavyotoa. Maana amani ya ulimwengu ni ya muda, amani ya kitambo kidogo.
Watu wanabembelezana kwa amani ya dunia. Vijana wanajua kubembelezana kwa amani ya dunia. Nitakununulia nani kesta moja, nitakununulia nani kesta. Wanabembelezana, wanapeana amani. Lakini baada ya amani matokeo yako unashangaa binti alikuwa ametembea yuko tu smooth ya kawaida kama nini kinamisi. Lakini baada ya kupata ile amani ya dunia, unashangaa siku baada ya siku na nini inasogea. Inasogea. Wanatafuta amani namna hii. Vijana wanatafuta amani. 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 Shangaa alikuwa ali udongo anaanza kula udongo. Shangaa alikuwa atafuni majani fulani anaanza kutafuna majani, anatafuta amani. Anaenda kwa mama anamwambia mama, maembe yako wapi mabichi mama? Limao ziko wapi? Mchicha uko wapi? Mara si samaki.
Mara sijui sitaki vitunguu vikikaangwa humo ndani. Ujue kwamba amani ya dunia imeingia ndani yake huyo mtu.
Amani ya dunia ni mbaya. Wacha upate amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wala mtu asikutoe kwa Yesu. Mpe Yesu maisha yako akupe amani. Amani ya kweli inapatikana kwa Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Inapatikana kwa mfalme mmoja tu.
Hakuna wafalme wengine. Wengine wote fake. Fake.
Fake.
Hata kama atakuletea na pipi,
Fake.
Atakwambia utapata amani.
Hiyo sio amani ya Mungu hiyo. Hiyo ni amani ya dunia.
Hata kama atakuletea gari, achana na amani ya dunia, tafuta amani ya Bwana kwanza, kwa sababu ndani ya Yesu kuna amani tele na utajiri tele unapatikana kwa Yesu. Wengine wanatafuta amani mpaka kwa waganga wa kienyeji. Wanakwenda kwa waganga, wanapeleka mpaka na kuku weusi. Mganga anawaambia leta kuku mweusi. Hata mimi nilienda kwa mganga mmoja jamani, zamani. Niliibia bosi wangu miaka ya 90 kabla sijaokoka, nikamuibia. Baada ya kuiba nikaenda, baadaye akaja nyumbani kwangu na mapolisi. Niliposikia polisi wanakuja, nikatafuta mlango, nikatoka haraka, nikaondoka, nikajificha. Wakabaki pale pale. Nilikokimbilia nikakutana na maaskari kanzu wamevaa nguo kama za kwangu. Sio vijana wanaenda hapo. Mbona tuko unajua askari wanajua jinsi ya kucheki watu macho. Kidogo tu wanajua, wewe sio salama wewe. Wewe sio salama. Kamata. Kamata tu. Kanirudisha. Pale nyumbani kwako ni wapi? Wakati nilikuwa kijana tu miaka 20. Ni pale, ni pale. Twendeni nikawaonyeshe. Moja kwa moja wapeleka nyumbani. Kakuta na wala jamaa wako pale nyumbani nao wananisubiri. Na yule bosi niliyemuibia naye yuko hapo hapo. Hapo alikuwa na jina moja la ndizi ndio anakuja. Gari hizi kisha pikipiki ya X-ray 125 zile za tembea. Nikakuta mahali pale wanasubiri. Mkono yuko mahali fulani na mkono mmoja. Yule mzee alikuwa anaendesha baskeli na mkono wa kushoto. Afu ni mganga mzee mmoja kifipa. Nikaenda kwake kwa mzee Kikono. Kufika pale akanielezea, akaniambia bwana nenda kamueleze mambo yako, atakupa namna ya dawa ya kwenda kuzingira, bosi atapigwa mauzauza, atakurudishia begi. Nikaenda. Nikafika kwa yule mzee. Kufika kwa mzee, sio kwamba waganga hatujaenda, tulienda.
Lakini hakuna amani kule kwa jina la Yesu aliye hai.
Nisikilize nikwambie, mganga kanipa dawa na mafuta fulani hivi, ukijipaka inakuwa kama lami, alafu yana harufu ya hatari. Au niliingia kwenye chumba chake kwanza kabla ya kunipa dawa. Akaniambia hebu keti hapa kijana. Nikakuta vibuyu viko hapa, kibuyu kingine kiko hapa, kibuyu kingine kiko hapa, alafu vimefungwa shanga, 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 alafu vimezungushiwa na vitu fulani kama taa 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 zinawaka waka hivi. Akaa hapa pembeni na mimi akaniambia kaa hapa kwenye hicho kiti hapa, afu ongea na huyo mtu utakayemsikia akiongea hapo, mueleze mambo yako. Kabla ya kunipa ile dawa, nikaanza kueleza. Akaniambia ongea. Nikamwambia nimekuja, nimekuja, nimekuja. Nasikia vitu vinasema. Nikamwangalia mzee, mzee vipi, mbona unaniambia niongee? Sisikii sasa majibu ya sura, sauti ya mtu. Nasikia ongea, mwambie shida yako. Nahitaji unisaidie dawa ya kwenda kumziba bosi, ameniibia begi langu, amechukulia begi langu la nguo. Mzee hapa anatafsiri. Nikisema anaanza kuongea maneno mengine hapa. Unajua waganga wabaya kweli kweli. Mmoja naye alimtapeli dada mmoja pale Kimara pale. Acha nikatishe kidogo hapo nikwambie. Na dada mmoja alikuwa hapati ujauzito pale Kimara, Dar es Salaam pale. Mganga yule dada akaambiwa na dada mwingine anatafuta ushauri, akaenda kwa yule dada kumwambia, bwana hebu nisaidie namna ya kupata mganga kunisaidia nipate ujauzito. Usiende kwa waganga, nenda kwa Yesu. Yule dada akaenda kwa yule mganga pale. Nakatisha ile kwangu, nitaendelea pale nimalizie. Ili nikwambie mfalme wa amani anapatikana namna gani.
Haleluya.
Yule dada akaenda kwa yule mganga. Mganga yule kajenga chumba cha kwanza hapa, na huko bondeni kuna chumba. Unajua Kimara ina milima kama hii ya huku kwetu kidogo. Kama hii ya huku. Sasa yule dada akaambiwa kwamba nenda kwenye chumba cha pili. Ameingia kwenye chumba cha mganga. Nenda kwenye chumba cha pili. Alinihadisia jamani. Na mimi nahadisia kama alivyoniambia.
Akamwambia aende kwenye chumba cha pili, alafu atasikia sauti ikiongea naye, yule mtu atakayesema naye asikilize masharti atakayomwambia ayatekeleze, ndipo atakapopata ujauzito. Yule dada akatia akaenda kwenye kile chumba. Kumbe yule jamaa, unajua jamaa wahuni waongo wakubwa. Kumbe ameweka pipe, katengeneza pipe ya plastiki, kaitoboa kwenye ukuta, imeenda mpaka kwenye chumba kingine. Na unajua ukiongea kwenye pipe ya plastiki, sauti inayotoka kule inakuwa sio kama ile ya kwako. Kwa dada akaenda kakaa kwenye kiti kwenye chumba cha ndani, anasikiliza ushauri wa nani? Wa mganga yule ambaye ameambiwa kuna mzee ataongea na wewe. Huyu jamaa kakaa huku, inaanza kumwambia
Wewe una nguo ni mzuri sana, lakini ili upate ujauzito ukawa huyo jamaa wa uchunguzi kwanza, ukalala naye utapata ujauzito.
yule dada aliniambia, alinishuhudia tena wakati nafanya kazi kwa maeneo external APZ pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akanieleza jinsi ilivyokuwa. Nikamwambia waganga ni waongo. Maana aliniambia ameshatoka huko na akupata ujauzito. Lakini kaambia kaka, nimeteseka. Nimelala na mganga na nikatoka ola. Lakini nilipoanza kwenda kwa Yesu, Yesu amenipa mtoto. Kwa sababu Yesu ana watoto. Haleluya. Nisikilize. Yule mganga akaniambia masharti ya kupata nguo zako. Niendelee kwenye ushuhuda wangu. Jinsi ya kupata zile nguo zako ili zirudi, chukua dawa hii na hii, alafu nitakuwa lete shilingi 2500 tununue kuku. Shilingi 250, sorry. 250. Kuku alikuwa anauza shilingi 250. Shilingi 250 tukanunue kuku mwekundu. Alafu tukamzike, na ile kesi itakuwa imekwisha kuzikwa. Ndio jamaa waongo. Nikajitutumua wanangu. Nikamuuliza sasa na ada yako ni shilingi ngapi mzee? Mzee akaniambia na mimi nahitaji nipe shilingi 250. Maana yake ni shilingi 500. Mzee anataka pale. Nikaondoka, nikampa mzee. Nikamwambia mzee nenda basi kanunue kuku, maana mimi siwezi kwenda Manzese. Kanunue wewe lakini pia ukazike. Ila masharti ninayokupa mzee, maana mimi nilikuwa mjanja pia. Nikamwambia masharti ninayokupa lazima nikaona unapoenda kuzika pia huyo kuku. Sio kwa unaenda kula. Maana alikuwa na ujanja fulani. Si akamla. Sasa mzee kumbe lengo lake apate kuku mweusi tu, yule kuku mwekundu, na kisha akamle. Sababu waganga hawa walikuwa washenzi kweli. Akakutana na kajanja janja, japo alikuwa ka town kadogo dogo, lakini kaujanja kalikuwepo. Nikamwambia mzee nenda kanunue. Mzee kaenda kanunua kuku, kaleta kuku pale. Baada ya kuleta kuku, mzee akamwambia basi wewe nenda basi kazike. Mimi tutaonana kesho kwa habari ya hiyo kuku, utakapokuwa umezika utanionyesha. Nikamwambia sawa mzee, nikaondoka, nikachukua dawa ile nikajipaka ya kwenda kwa bosi. Nikamwambia namna gani ya kwenda kwa bosi sasa kule ili nipate nguo zangu. Nikamwambia jipake mafuta haya, alafu utaenda utapita kwenye ile nyumba yake mara moja. Ukishapita mara ya kwanza, utakwenda utapita tena mara ya pili, utaizunguka mara ya tatu. Sasa mimi naanza kutaka kuwa mchawi, nikaenda, unajua wajinga ndio waliwao. Na mimi nikafanya hivyo. Nenda nazunguka ile nyumba bwana kabla hajaamka saa 10 za alfajiri. Nazunguka nyumba ya watu kama mganga tena mimi. Mimi si anatesa watu. Wachawi nyie, wachawi wabaya. Yaani ningeweza kuwakamata nyie ningewang'ata meno. Yaani ningekuona tena unaendelea kuloga na kung'ata meno kabisa hata ya kimwili. Jina la Yesu aliye hai. Yaani nina hasira nao. Ndio maana Bwana kanipa ujumbe mkali wa kuwafikia, na ndio maana ninawafesi kwa sababu walinitesa na mimi. Wabaya kama nini. Nikarudi kwa yule mzee. Nikamwambia kesho yake, naomba unipeleke ulipoenda kuzika yule kuku. Mzee kanipaka kwenye baskeli yake. Kashika na kikono chake kimoja cha mpaka Ubungo pale. Ubungo pale. Sehemu kuna kota za usalama wa taifa. Sasa bondeni pale kuna makaburi pale chini pale. Yenu panaitwa Yenu Bar, kwa nyuma kidogo. Kulikuwa na makaburi mengi sana pale. Kwa juu kidogo kuna kota za usalama wa taifa. Tukafika pale. Kama mzee naomba unionyeshe kabla sijatoa ile shilingi 250 ya kwake. Lakini 250 ya kuku ya kwanza nishatoa na nishaliwa. Sasa sikiliza kilichoendelea. Mzee akafukua Nikamwambia nionyeshe ulipofikia basi yule kuku ili nikupe chako mzee. Maana Mchaga haibiwi kienyeji, unajua? Mchaga haibiwi kienyeji. Kama unaibiwa mwanangu, njoo kwa Yesu. Sikiza nikwambie, mzee akafukua, fukua, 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 nikakuta kifuu cha nazi kimegeuziwa chini. Kama mzee, huyu ndio kuku sasa huyu. Mzee, huyu ndio kuku. Kijana, mbona una dadisi dadisi sana? Kama nikaondoka kama sio mimi.
Nikaishia. Nataka nikwambie, waganga wachawi wote ni waongo. Ukitaka amani, amani inapatikana kwa Bwana. Bwana na amani yako. Nilipoenda kwa Yesu,
Sina mpango wa kwenda kwa mganga tena.
Sina mpango wa kwenda kwa mchawi tena.
Haya sikuyapanga kusema, acha nikwambie. Kuna watu wanaenda kwa waganga kutengeneza nyumba zao.
Achana nao. Njoo kwa Yesu
Kristo, atakupa amani. Simama kwa miguu yako.